Yes, buheri sana mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame la kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. E bwana, kuanzia asubuhi ya hii leo kumekuwa kuna fukuto ambalo linafukuta kweli kweli katika viunga vya Young Africans, ikiwa na maana katika klabu kongwe nchini Tanzania Young Africans, juu ya kocha wao mkuu Nasreddine Nabi, ambaye bwana huyu kuna tetesi nyingi sana ambazo zimeanza kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na viringe mbalimbali kwamba mwamba huyu bwana ndoa yake na Young Africans imevunjika ama hatima yake ya kuendelea kutumika ndani ya Young Africans imeisha malizika baada ya uongozi wa Young Africans kuachana naye. Ni taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na watu walikuwa wanasubiri taarifa rasmi ya klabu ya Young Africans ni kwamba je, kweli wameachana na Nasreddine Nabi ama ni tetesi tu zinazungumza za pauka pakawa? Lakini taarifa rasmi ama taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ni hii hapa kutoka katika Yanga App. Nimepitia muda mfupi uliopita, wameiweka taarifa kamili kuhusiana na mkufunzi huyo Nasreddine Nabi, Mtunisia huyu. Ipi hatima yake? Yupo ama hayupo? Hii hapa taarifa rasmi kutoka katika Yanga App, ambayo taarifa hiyo imeanza kwa kuandikwa kama ifuatavyo. Taarifa kuhusu kocha Nasreddine Nabi mwaka 2022 ya mwezi wa 10 tarehe 25. Taarifa hiyo bwana inasomeka kama ifuatavyo. Uongozi unapenda kuwataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa Nasreddine Nabi bado ni kocha mkuu wa timu yetu. Ikaendelea kusomeka kwamba Nabi alijiunga na Yanga Aprili 2021 na amekuwa na rekodi nzuri za kuiongoza timu yetu kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita bila kufungwa. Ikaendelea kusomeka kwamba akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine amewaomba mashabiki na wanachama wa Yanga kufuatilia taarifa za uhakika za timu yao kupitia vyanzo rasmi vya habari vya klabu. Ikamnukuu taarifa hiyo kwa kuandika kwamba hii ni nukushi sasa ya Andre Mtine, mtendaji mkuu wa Young Africans. Nasomeka kama ifuatavyo: ni waombe mashabiki na wanachama wetu kuwa utaratibu wa kufuatilia taarifa za klabu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari. Tuna Yanga app, tuna website ya Yanga na tuna ukurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikitoa taarifa za klabu yetu kwa wakati sahihi, alisema Andre. Hiyo ni taarifa sasa ama nukushi ya Andre Mtine. Ikamalizia kwa kuandika kwamba taarifa hiyo, uongozi unawatakia kila laheri kocha Nabi na benchi lake la ufundi kwenye maandalizi ya mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya KMC utakaopigwa saa 1 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni taarifa ya Young Africans kupitia Yanga App. Nikapita na kudukua huko ambazo zimemwandika kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi kwamba taarifa rasmi kutoka kwa Young Africans kwamba kocha huyu bado yupo ndani ya viunga vya Young Africans, na Andre Mtine kwa kumnukuu, huyu ni mtendaji mkuu wa Young Africans, ni kwamba amesema mashabiki pamoja na wapenzi wa Young Africans wawe na tabia ya kufuatilia katika vyanzo rasmi vya kurasa za Young Africans, wakiwa na maana kwenye website pamoja na Yanga App na kwenye mitandao ya kijamii ambapo wanapatikana Facebook, Instagram pamoja na kwingine kote ambako inapatikana Young Africans. Lakini pia amewakumbusha mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwamba huyu kocha bwana ana mafanikio makubwa. Ikumbuke ni moja ya makocha ambao waliwafanya Young Africans warudi katika ubora wao toka katika msimu uliopita, Yanga kukusanya vikombe vyote vya ndani, nikiwa na maana ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la FA, lakini pia hata ngao ya hisani kwa kumfunga mara mbili kikosi cha Simba Sports Club. Lakini hiyo ni taarifa ya Young Africans kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi, nikiwa na maana mkufunzi kutoka Tunisia. Sasa nikasema ngoja nidukue sehemu nyingine, siku nyingine ni kwa aliyekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans. Hapa simzungumzii mtu mwingine bali namzungumzia Eri Bugatti Haji Sunday Manara. Na kuna taarifa kaiandika kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Taarifa ya Haji Sunday Manara imetangulizwa na picha ambayo anaonekana Eri Bugatti Haji Sunday Manara pamoja na kocha mkuu wa Young Africans. Hapa namzungumzia Nasreddine Nabi, huku kikombe cha ngao ya hisani kikawepo hapo, lakini pia na kombe la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita likionekana hapo. Taarifa hiyo bwana chini yake imetangulizwa na caption ambayo inamhusu kocha Nasreddine Nabi ambayo ameiandika Haji Sunday Manara.
Kila siku nawaambia Yanga hii haifanyi maamuzi yake kwa shinikizo la mitandao wala kwa presha ya wachambuzi, hususan waomba Mungu wenye nzara za mjini. Lakini pia ikiendelea kusomeka kwamba kila jambo hutokea kwa sababu zake, lakini still Profesa Nabi yupo Yanga, akawatagi hapo, na kwa sasa anaendelea kuandaa timu kwa mechi zinazokuja kuanzia ya kesho na ile ya weekend dhidi ya Geita Gold pamoja na zile za kombe la shirikisho. Ikiendelea kusomeka kwa kumarisi kwa achaneni na porojo za wadaka sadaka za Bichau. Akaendelea kuandika kwamba ambao kutwa kutafuta chokochoko zetu. NB ikimalizika kwa kuandika kwamba kila kocha na kila mchezaji hata kaa milele kwenye timu moja. Hata wewe unayeandika uongo wa kufukuzwa mwenzio hutokaa milele hapo ulipo. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba bumbavi. Hichi ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, aliyekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans. Hapa namzungumzia Eri Bugatti kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa katika mitandao ya kijamii kwa kasi kweli kweli kwamba kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Nabi amefurushwa katika kikosi hicho, na wametajwa makocha wengi ikiwemo kocha wa Vipers kwamba huenda huyu anakwenda kuvaa mikoba yake, lakini kwa taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Young Africans ni kwamba Nasreddine Nabi pamoja na makocha wote, nikiwa na maana benchi la ufundi la Yanga bado lipo sana, wakiwa na maana kwamba wana imani bado na Nasreddine Nabi. Lakini pia nimepita katika ukurasa wa Instagram wa Eri Bugatti Haji Sunday Manara, ne pia amenukuu yale yale kwa kusema kwamba wana mpango bado na Nasreddine Nabi, na vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni chokochoko tu za kumchokoa pweza, lakini Nasreddine Nabi bado yupo katika kikosi cha Young Africans. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini pia we kwako unaweza kaandika hapo. Je, kwa haya yanayoendelea yupi ambaye ni sahihi? Lakini tuamini katika klabu ya Young Africans kwa sababu hawa bwana ndio wanaomiliki Nasreddine Nabi. Bila shaka yote ndio wanaijua hatma ya Nasreddine Nabi, na wao wamesema kwamba ni moja ya makocha ambao wameweka mafanikio makubwa katika klabu ya Young Africans, ikiwemo kutwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita pasi na kufungwa. Mpaka hivi sasa inazungumza Young Africans michezo 43 bila kupoteza. Je, aondoke abaki? Kigugumizi hiki ama kitendawili hiki wa kutatua ni wao wenyewe Young Africans, lakini kwa sasa yupo sana Nasreddine Nabi, licha kwamba Haji Sunday Manara amesema kwamba kila mchezaji na kila kocha ataondoka katika klabu. Hata mimi ambaye nazungumza hapa huenda kesho nikaondoka. Lakini pia nikukumbushe tu cha msingi zaidi, ili kupata mazuri na mema ambayo yanapatikana popote pale ambapo unatamani kujua, usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote kunatupata kama Bona TV. Mimi ni Golden Boy James Yebo, tukutane muda na wakati mwingine. Kwa heri.